Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kuwa pamoja nanyi leo katika siku hii. Leo ninataka tuzungumze kidogo kuhusu mashaka. Sawa? Kuhusu mashaka. Katika nyakati za ujana wangu, mimi sasa nimeshazeeka, unaona? Nimeshazeeka sasa. Ila katika nyakati za ujana wangu, nilipokuwa chuoni nilisoma huko Marekani, na huko Marekani kwenye chuo changu nikamkuta mwanamke mmoja ambaye baadaye nikasema huyu atakuwa mlengwa, mlengwa hasa. Nafikiri unaelewa maana yangu kwamba mimi nitamtafuta na baadaye nitamwoa na huyu atakuwa mke wangu. So tulikuwa kwenye masomo, so tukavumilia kwa takribani kama miaka 3 hivi, sawa? Tunavumilia, tunasubiri wakati, lakini ghafla, sawa? Yani nilishaenda kuongea na wazazi wake, nilishaonana na wazazi wake, nilishaanza kutafuta pete. Najua sisi wa Marekani tunatoa hiyo pete ya uchumba, sawa? Mnapopata mchumba unampa pete, tunaita engagement ring kwa Kiingereza. Nilishaanza kuitafuta, ghafla akaniambia kwamba sitaki kuoa au kuolewa nawe. Yaani ikaumiza kweli kweli. Yaani ndoto zangu za miaka 3 zote zinafutwa kwa siku moja. Yaani nililia machozi na nikaenda kumlilia Bwana na kusema sasa hiyo ni nini? Sawa? Nilifikiri kwamba hiyo ndio mpango wako. Ni mtu mzuri, anakupenda, anakufuata vizuri katika maisha yake. Mtu mzuri kabisa. Nikafikiri huyu atakuwa, tuseme nilifikiri kwamba huyu ni mpango wa Mungu kwa maisha yangu. Lakini kwa dakika ya mwisho sasa anasema hapana, sitaki. Na nilipokuwa namlilia Bwana, nilipokuwa natafuta uso wa Bwana, nilikuwa nalia, naomba, nasema Mungu, kwa nini? Na Roho Mtakatifu akaniuliza swali, akaniuliza, je, unaniamini? Sawa? Je, unaniamini? Na nikawa mkweli, nikamjibu kwa ukweli, nikasema hapana, sasa hivi siamini. Sikuamini. Kwa sababu ni kama mipango yangu yote yameharibika, yamevunjwa kabisa. Nilitegemea kwamba hii itakuwa hatua ya kwanza na hatua zingine zitafuata, lakini kila kitu kimevunjwa sasa. Kwa nini niliweza kusema sikuamini? Na wengine wenu mnajua kwamba baadaye, kama miaka 2 baadaye, nikamkuta mwanamke mwingine na tukaoana, na huyu ninaweza nikasema kwa uhakika kwamba huyu ni bora sana kuliko huyu mwanamke wa kwanza. Lakini bora sana kuliko huyu wa kwanza. Lakini yani katika fikra zangu wakati ule sikuweza kuwaza kwamba kuna mwingine ambaye anaweza kuwa bora kuliko huyu. Na Mungu akaniuliza, je, unaniamini? Nikasema hapana. Akasema vumilia kwanza utaona. Na baadaye nikaona. Lakini sisi sote katika maisha zetu tunapita kwenye mambo ambayo hatuelewi kwa nini inatokea. Mara tunaona kwamba hii itakuwa mpango wa Mungu, labda tunafungua huduma, labda tunatafuta kazi, labda tumekuwa na biashara fulani, na ghafla vitu vinabadilika. Pasipokuwa na matarajio, vitu vinabadilika, tunabaki ni kama tunabaki hewani. Hatujui kama tunaenda kulia au kushoto. Na tunaona ni kama tumesahauliwa au tumeachwa na Mungu wetu kwa sababu ya mtazamo wetu. Lakini nataka tuangalie leo kinachotusababisha sisi kuwa na mashaka ndani ya mioyo yetu. Sawa?
Kinachosababisha sisi kuwa na mashaka ndani ya mioyo yetu ni kuto kumjua Mungu wetu vizuri, kuto kujua kwamba anatupenda, ana hekima zote na ana uwezo wa kutusaidia. Sawa? Unaweza kuto kumwamini au kujawa na mashaka kama una mashaka na upendo wa Mungu, hekima yake au uwezo wake. Tuseme ukikosa moja miongoni mwa hayo, yani utakuwa na mashaka ndani ya moyo wako. Na kumbuka kulikuwa mwandishi mmoja aliitwa Oswald Chambers. Oswald Chambers aliandika kitabu kimoja maarufu sana katika historia ya kanisa, My Utmost for His Highest. Sijui labda unaweza ukaitafsiri. Yeah. My Utmost for His Highest. Utanijibu baadaye. Lakini aliandika hiki kitabu na ni maarufu sana, lakini siku moja huyu Oswald Chambers akapata habari mbaya mno. Sawa? Akapata habari mbaya mno kuhusu huduma yake, kuhusu kazi yake. Na mke wake akamuuliza, unawaza Mungu atafanyaje? Au unafikiri Mungu atafanyaje? Tuseme kujibu hiyo swali au kujibu hiyo hitaji. Na huyu Oswald Chambers akasema, sijui Mungu atafanyaje, ila najua tabia ya Mungu na hii inanitosha. Sijui atafanyaje, ila ninajua tabia yake. Na kwa sababu ninafahamu tabia zake, sina wasiwasi, kwa sababu najua uwema wa Mungu, upendo wake na uwezo wake. Tuone andiko ambalo linajulikana sana katika kanisa. Twende kwa Mathayo. Mathayo 7:25 hadi 34. Naomba mtu mmoja asome pale. Mathayo 6:25 hadi 34. Mathayo 6:25 hadi 34.
Neno la Bwana linasema katika Mathayo 6:25 hadi 34: Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha Kwa siku maovu yake.
Amina. So hapo Yesu anazungumzia sababu za watu kuogopa, kuwa na mashaka katika maisha zao. Ila tunaona hapo anatoa sababu. Sababu ya kutokuwa na hofu ni kwa sababu tuna Baba yetu mbinguni. Sijui kama umeona, sawa? Kwa nini tunakuwa na mashaka? Ni kwa sababu tunasahau kwamba tunalindwa au tunaongozwa na Baba yetu aliye mbinguni. Tunapoanza kutazama ulimwengu huu kama hapo ni kila kitu, sawa? Hapo ni mwanzo na mwisho. Maisha yetu ni kila kitu tunachokiona kwa macho. Yaani hapo tunaanza kusahau kwamba tuna Baba ambaye yuko mbinguni. Anasema hayo yote watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji haya yote. Wasiomjua Mungu, yani wana mashaka. Lakini mimi niseme ukweli, mimi mara nyingi ninaishi kama mtu asiyemjua Mungu. Sawa? Yaani nafanya mahesabu yangu kichwani, mapato, matumizi na kila kitu, lakini naishi kama mtu asiyemjua Mungu. Labda ninapata habari mbaya. Yaani wiki iliyopita, Jumapili mbili zilizopita tulipata habari mbaya kwamba hiyo SGR itapita kwenye nyumba zetu. Yaani moja kwa moja mashaka yanaanza. Unaanza kuwaza sasa familia itaishi wapi? Tutapata wapi tena eneo kama hili hapa? Yaani tutawezaje kuishi tena? Yaani mawazo yangu yote yalikuwa kama mtu asiyemjua Mungu. Yaani ninaanza kutafuta njia za ujanja ujanja kupata labda uwezo wa kupata nyumba nyingine, eneo lingine. Lakini jibu la kwanza ninapaswa kuwa nini? Kuanguka mbele ya Bwana na kuinua mahitaji yetu na kusema Mungu, wewe ni baba yangu. Sawa? Kukumbuka kwamba ananipenda, ananijali na ana hekima kuliko mimi. Sawa? Yaani ukimwambia mtoto mdogo kwamba tunahama, tunaenda mji mwingine kwa sababu nimepewa kazi nzuri kwenye mji mwingine. Je, mtu yenye miaka 4 anaweza kuelewa? Hapana. Yeye anajua tu, sasa marafiki zangu, ninaacha marafiki zangu, ninaacha nyumba yangu. Hajui kwamba unaenda mahali ambapo itakuwa bora kwa ajili ya maisha yake. Yeye anaona leo tu, haoni mbali. Mtoto, sijui kama yoyote hapa amewahi kuulizwa na mtoto wake, je, naweza kuto kusoma shuleni? Mama, naomba leo nisiende shule. Shule ni ngumu sana. Mimi sipendi kusoma. Yaani kusoma ni kazi, ni ngumu sana. Wangapi wameulizwa hiyo na watoto? Yaani sitaki kusoma. Lakini wewe kama mzazi unajua kwamba shule ni faida kubwa sana katika maisha ya mtoto. Hata kama yeye leo haelewi, lakini kesho atakushukuru kwa sababu ulimsomesha. Yaani hata kama haelewi leo, lakini kesho atakushukuru kwa sababu tuseme ulimlazimisha asome. Hata kama katika fikra zake akasema bora nicheze mpira kila siku, lakini baadaye atasema baba, asante kwa kuto kusikia maombi yangu ya kuto kusoma. Wangapi wenu mlilazimishwa kwenda shuleni kusoma? Mimi kabisa, mimi nililazimishwa kusoma. Mimi sikupenda kusoma, lakini wazazi wangu walisema utasoma na utajifunza. Na mimi namshukuru Mungu kwamba walinilazimisha, kwa sababu mzazi anapenda siku zijazo. Tuseme anampenda mtoto wake leo, lakini pia anampenda kwa siku zake zijazo. Anajua kwamba kuna vitu vingine kwa leo, yani hakuna raha katika kusoma, hakuna raha, lakini faida yake ni kubwa sana baadaye. Na mara nyingi katika maisha zetu Tutapita katika nyakati ambaye sio furaha leo, lakini baadaye tutaangalia nyuma na kusema Mungu nakushukuru kwa sababu nilipita kwenye hiyo jaribu, na ulinifundisha katika hiyo. Tukumbuke kwamba tuna Baba aliye mbinguni. Tunaye Baba aliye mbinguni, anatupenda na ana hekima zote. Tuangalie andiko lingine ambaye nitaisoma mwenyewe. Isaya 46, Isaya sura ya 46, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu nitaruka nitaisoma mstari wa 7. Isaya 46 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwanza inasema hivi: Beli anasujudu hadi nchi, Nebo anainama, sanamu zao zabebwa na wanyama wa mizigo. Vinyago hivi navyobeba kila mahali ni mzigo wa kulemea, mzigo kwa waliochoka. Vinyago pamoja na wale wanaovibeba wanainama chini. Hiyo miungu haiwezi kuwaokoa watu wote, wote wanakwenda utumwani pamoja. Nitaisoma hii tena. Hiyo miungu haiwezi kuwaokoa watu wote, wanakwenda utumwani pamoja. Nisikilizeni mimi, e nyumba ya Yakobo, nyinyi nyote mliobaki wa nyumba ya Israeli, nyinyi ambao nimewategemeza tangu mlipotungwa mimba, nami nimewabeba tangu kuzaliwa kwenu, hata mpaka wakati wa uzee wenu na mvi. Mimi ndiye nitakayewasaidia nyinyi, nimewahuluku, nami nitawabeba, nitawasaidia nyinyi na kuwaokoa. Nitaacha mstari wa 7, lakini hapo tunaona Isaya au Mungu ana neno kupitia nabii Isaya, na anatofautisha kati ya miungu za wanadamu na Mungu mwenyewe. Hapa amesema Baal au Beli na Nebo, sawa? Miungu au sanamu za watu. Unajua shida ya sanamu? Shida ya sanamu ni kwamba sanamu haina nguvu yoyote, sawa? Sanamu, mtu akitengeneza sanamu, kama upepo unatokea na hiyo sanamu inaanguka, anayeinua sanamu ni nani? Ni mtu mwenyewe, au tuseme mfuasi wa huyu Mungu anamuinua tena. Kama hiyo sanamu inahitaji kuhamishwa kutoka hekalu moja kwenda hekalu nyingine, anayebeba ni nani? Ni mtu, ni mfuasi wake. So badala ya kuwa msaada, huyu sanamu sasa amekuwa mzigo, tena mzito sana, kama ametengenezwa na dhahabu na nini. Yaani badala ya kuwa msaada, Mungu anasema hiyo sanamu imekuwa sasa mzigo, mzigo wako. Na inasema wote, Mungu pamoja na mfuasi wake, wote wanakwenda utumwani pamoja. Sawa? Unajua sisi tunaweza tukacheka, tunaweza tukasema wale watu wa zamani, mababu zetu waliabudu sanamu zamani, lakini sisi hatuabudu sanamu. Lakini mpaka leo tunaabudu sanamu. Kama kuna kitu kizuri chochote ambayo umeweka katika nafasi ya Mungu, hii sasa imekuwa sanamu yako. Inaweza ikawa pesa, familia, kazi, hata huduma inaweza kuwa kama sanamu katika maisha yako. Kama kuna chochote ambaye unasema tuseme hii inanipatia maana katika maisha yangu, hiyo ni tegemeo langu.
Kama ni pesa, yani pesa ni tuseme pesa inaiba mioyo za watu, sawa? Inakamata mioyo za watu, kwa sababu ukiwa na pesa kidogo ni rahisi sana kuanza, badala ya kumtegemea Bwana unaanza kumtegemea pesa. Lakini shida ya pesa ni hivi, haijalishi umepata kiasi gani, haitatosha. Kweli au si kweli? Yaani haijalishi umepata kiasi gani, kila siku utasema zaidi kidogo, zaidi kidogo itatosha. Yaani kulikuwa mtajiri moja huko Marekani, mzee Rockefeller, sawa? Katika nyakati zake mwanzoni mwa karne ya 20, yeye alikuwa mtajiri namba 1 ulimwenguni. Akaulizwa na mwandishi wa habari, kiasi gani kinatosha? Sawa? Akaulizwa huyu mtajiri namba 1 ulimwenguni, akaulizwa kiasi gani kinatosha kwa ajili ya mahitaji ya maisha, na jibu lake zaidi kidogo, zaidi kidogo. Mtajiri namba 1 ulimwenguni akasema zaidi kidogo. Unaona, kuna ulevi fulani pale, utumwa fulani pale. Haijalishi kama umepewa kiasi gani. Niwaambie kitu kimoja. Watu wengi sana hawawezi kukubali kwamba mimi ni mtajiri. Ni wachache sana ambao wanakubali mimi ni mtajiri, lakini wanafahamu watajiri wengi sana. Umeeleweka? Wachache sana wanakubali kwamba mimi ni mtajiri, lakini sisi sote tunawafahamu watajiri. Lakini ukiwauliza wale watajiri, wewe ni mtajiri au sio? Wengi watasema hapana, bado, bado. Kweli au si kweli? Yaani kwa macho yetu au kwa mtazamo wetu tunasema huyu fulani ni mtajiri, lakini ukimuuliza wewe ni mtajiri, atasema bado, bado, bado kabisa. Ukinilinganisha na fulani, mimi bado. Lakini kwa wengine tunasema huyu fulani ni mtajiri. Jaribu kumuuliza, atakwambia mimi bado, mimi bado. So haijalishi, na hata familia inaweza kuwa sanamu. Kuna wengine wamefanyia hata familia watoto wao wawe kama sanamu. Sasa mtoto akienda vibaya katika maisha yake, kuna wengine wana, yani tumaini lao lote linapotelewa kwa sababu mtoto mmoja ameenda pembeni. Sasa wao ni kama maisha yao haina maana tena, kwa sababu Mungu wao ilikuwa familia, Mungu wao ilikuwa kuwalea watoto wazuri, kupata sifa kwamba huyo ataniheshimu. Wengine ni huduma, yaani wengine wanajenga huduma mkubwa sana, wanajenga huduma mkubwa sana, lakini wanasukumwa na nini? Wanasukumwa na uhitaji wa kuhitajika. Sawa? Wanasukumwa na uhitaji wa kuhitajika. Na Mungu anatuambia kwamba tukiweka chochote katika nafasi ya Bwana, hii inakuwa sanamu na sisi tutaenda utumwani. Tutafungwa na mnyororo za utumwani na tutapelekwa utumwani pamoja na miungu yetu. Unakumbuka katika kitabu cha Yona, walipokuwa kwenye mawimbi, wakaanza wale waendeshaji wa meli wakaanza kuwalilia miungu yao. Lakini shida ya sanamu, mara nyingi unakuta sanamu kama unambeba pamoja nawe ukiwa kwenye mawimbi, si yuko pamoja nawe katika mawimbi yako. Kama uko na Mungu wako katika boti na mko pamoja, sio ni shida, kwa sababu wewe ukizama unazama na Mungu wako pia. Kama Mungu wako ni uchumi, sasa kama Mungu wako ni uchumi, kama hali ya nchi ikibadilika kama ilivyotokea pale Kongo, sawa? Thamani ya Zaire ikashuka mpaka yani watu ilibidi wachukue malori kubeba kiasi kidogo cha fedha tu, kwa sababu walikuwa wanategemea kitu kimoja na hali ya nchi ikabadilika. Ni hatari sana, ni hatari sana kutegemea vitu vilioko hapa ulimwenguni. Tunahitaji msaada kutoka nje ya ulimwengu wetu.
Msaada kutoka nje ya ulimwengu wetu. Lakini angalia sasa Mungu. Sawa? Mungu anasemaje? Nisikilizeni mimi, e nyumba ya Yakobo, nyinyi nyote mliobaki wa nyumba ya Israeli, nyinyi ambao nimewategemeza tangu mlipotungwa mimba, nami nimewabeba tangu kuzaliwa kwenu. Nami nimewabeba tangu kuzaliwa kwenu. Ukisoma kitabu cha Kutoka na historia nzima ya taifa ya Israeli, unaona kwamba wao badala ya kubeba Mungu wao, tuseme wanabebwa, wanaongozwa. Yaani hata wakiwa jangwani walilishwa na mkate kutoka mbinguni na wakapewa maji kutoka mawe. Kawaida mkate unashuka kutoka mbingu, sio kawaida. Hiyo ni miujiza, lakini tuseme ni uwezo wa Mungu. Mungu wetu ni tofauti kwa sababu badala ya kubebwa anatubeba. Badala ya kuinuliwa anatuinua. Badala ya kuwezeshwa au badala ya kuwekwa anatuweka katika nafasi yetu.
Amen.
So Mungu wetu ni tofauti na sanamu kwa sababu badala ya kubebwa anatubeba. Hiyo ndio nguvu yake. So kwa sababu anatupenda, ana hekima na ana nguvu, tunaweza kutokuwa na mashaka katika mioyo yetu kwa ajili ya siku zijazo. Na tunaweza kupata uhakika zaidi wapi katika Biblia kuhusu upendo, hekima na uwezo wa Mungu katika Yesu Kristo mwenyewe. Katika maisha, kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, tunaona hekima, upendo na uwezo wa Mungu kwa ajili yetu. Tukitafakari juu ya hali yetu kabla ya ujio wa Yesu Kristo, yaani wanadamu walipewa sheria, maagizo kutoka kwa Bwana, lakini tulishindwa kuzitii. Kila wakati tunapewa amri, tunashindwa kutii. Kulibaki deni kubwa sana kati ya sisi na Mungu wetu. Na ni kama kulikuwa mvutano fulani kati ya upendo wa Mungu na utakatifu wake. Sawa? Kama Mungu atabaki mtakatifu, lazima awahukumu